Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Bwana, mashabiki wangetaka kufahamu maandalizi yako kuelekea katika fight yako ya kesho.
Mimi niko vizuri, nachowaambia tu kwamba waje wasiogope, na wapigia mtu, yaani nampigia kama ngoma, ndio unaona. Waje wasiofie, niko vizuri kabisa.
Ndio. Inawezekana ulishawahi kupigana nyuma kwenye mapambano mengine, lakini mapambano rasmi ambalo linarushwa kwenye television ni kesho. Umejisikiaje na umejipangaje? Maanake unatazama na taifa zima ile Madafu.
Kwanza nimejisikia faraja sana. Kikubwa kwanza nimshukuru Meja Semunyu kwa kuweza kunipa nafasi hii. Niwashukuru Azam TV, niwashukuru wadhamini wangu Kuambiana Investment za Holo Matelefone. Lakini nachowaahidi tu kwamba ni kesho nawafanyia kitu kizuri kama kuwalipa fadhila kwao.
Ndio. Wastani kwa idadi kesho utagawa?
Bila shida yoyote ile. Bila shida yoyote ile.
Ndio.
Japokuwa amenizidi kilo nyingi, kilo 5, lakini yani mimi ni kama sisimizi nitamwaibisha tembo kesho.
Sisimizi utamwaibisha tembo?
Mimi ni kama sisimizi kesho nitamwaibisha tembo.
Ndio. Kamanda Madafu amekuzidi kilo, amekuzidi urefu. Haitakuwa changamoto kwako kupambana naye kwa sababu anaonekana ana height ndefu, lakini pia amekuzidi na kilo.
Hiyo mimi sioni kama itakuwa ni shida, ndio maana nimekuambia mimi ni kama sisimizi nitamwaibisha tembo siku hiyo.
Ndio.
Maana sisimizi ni mdogo, haonekani hata kwenye mwili wa tembo, lakini akishaingia sehemu anamdondosha tembo, yeye mwenyewe ndo anakaa.
Ndio. Moja kati ya pambano ambalo lina mvuto na watu wanalisubiria kwa hamu ni wewe. Bila shaka hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anakutazama kesho. Una kitu gani ambacho unaweza kumwambia rais kesho? Maanake ni mtu ambaye alikuheshimisha baada ya kuuza madafu na ukaweza kupata jina. Kitu gani ambacho unaweza kufanya kama dedication kwa rais kuhakikisha kwamba amekupa title?
Kwanza namshukuru sana kwa kuweza kudhamini watu kama sisi maskini, kuweza kukaribia maeneo kama yale, maeneo matakatifu, kiasi kwamba anafanya mpaka ndoto za watu kama sisi kuweza kutimia. Mimi tu nachomwahidi kwamba nitaenda kufanya kitu kizuri ambacho kitamuonesha kwamba mimi kweli ni komando, japokuwa sijapata nafasi ya kuingia huko jeshi, ila natamani sana nitamfanyia kitu na yeye namuomba anifanyie kitu. Nitamfanyia kitu na yeye namuomba anifanyie kitu.
Kwa ngumi za kesho utazitumia kutuma salamu kama kuna nafasi ambayo inaweza ikapatikana kwenda jeshini, mama akupe fursa hiyo.
Ndio. Ndio maana yangu. Na yaani nampigia mtu ili ajue kabisa kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mimi niko vizuri.
Unajiamini sana Madafu. Raundi ya ngapi atoboi?
Raundi moja atoboi.
Moja.
Atoboi raundi moja yule.
Ujeuri huo unapata wapi Madafu? Maanake naye kafanya mazoezi.
Kwa sababu mimi najijua, mimi nimefanya mazoezi hapo, yule wa kawaida tu. Yule wa kawaida tu. Mdomo wake utamponza. Mdomo wake utamponza kesho.
Ndio. Utatoa burudani zile style, maanake kuna kupigana kwa swaga na kuna kupigana kwa kukaza. Kitu gani utambadilishia style au utacheza style moja?
Mimi sio mwigizaji, mimi sio dancer, mimi ni mpiganaji. Mimi naingia kufight, kupigana. Na wala mimi sio mchekeshaji, mimi naenda kufanya kazi ulingoni. Kwa kazi anayo.
Yes, ndio mambo kama hayo, burudani inaendelea, lakini vile vile ngumi zinaendelea, kwa sababu ngumi pia ni entertainment
Watu wana wasiwasi utakuwa kama Mandonga bwana. Umepata promo kubwa lakini uwezo mdogo.
Mimi ningekuwa ni mchekeshaji ungekuwa unaniona TikTok.
kama kawaida. Yote haya ni mambo ya Dar Boxing Derby, ambapo Beat the Second Media chini ya Meja Semunye ndio wanafanya yote haya chini ya udhamini mkubwa Kuambiana Investment Company
Kwa sababu kama jina nishakuwa nalo, ila kwa kuwa mimi sipo hivyo, ngoja niwaonyeshe kwamba mimi kipaji changu kipo wapi.
Ongea na mashabiki zako pale ambao wanakutazama.
Limited. Kunao Toll Chicago wamejaa tele logistic kwa ajili ya mizigo yako inatoka nje ya nchi na kuja ndani ya nchi, na wewe vile vile tunakusafirisha kwenda nje ya nchi.
Nachoambia tu kwamba kesho waje kwa wingi hapa viwanja vya Posta Kijitonyama kuweza kushuhudia mikono ikiongea.
Kiwele Auto Spare, Bonge Boxing Safari, Euromax.
Shukrani.
Muda wa kupiga pezi ushaisha. Kesho ndo siku ya kupambana. Kwanza tunapima uzito, afya, afu kesho tuone Komando Madafu yumo au vipi? Chuma hicho hapo nacho kinavani saula saula, vitu vyake vile vitatu kuweka sawa. Naomba tugeukie mbele huku jamani, wote tuliokuwa hapa, kwa sababu kamera ziko huku. Tukigeukiana hivyo inakuwa ileti picha nzuri, au sio? Asante sana, mzani umesogezwa mbele vizuri. Safi kabisa. Sogeza nyuma kidogo, asante, iko vizuri. Komando Madafu amejipigilia haswa, maana kuna vesti, kuna tracksuit, kuna red blue ballet, kuna mawani, kuna mcheni wa Kiafrika, kuna bracelet ya Kiafrika, kuna soksi, vitu kibao. Wakati ndio huu, anaanza hapo kwenye mzani Fred Josiah Sebastian, chuma hiki hapa kinapanda kwenye mzani pale, vipi? Kwa pigilia tumi yake vizuri. Mwenyekiti ana ngapi huko?
55.5.
55.5 anashuka kwenye mzani mwamba. Sasa hivi anakuja sio mwingine Barnaba Alexander Kihamba aka Komando Madafu. Na dafu lake kaliacha kwanza, make lingeongeza uzito. Anapanda pale DJ, asante tulia. Anapanda pale, ana ngapi hapo?
50.5.
50.5. Pambano hili lipo jamani, hili pambano kesho lipo, tutalishuhudia kama kawaida.
Pambano lipo.
Makofi mengi sana kwao. Haya, anakuja sasa, wanaangaliana face off hapa mbele, tusogee mbele mwangaliane tuweze kuona mmejiandaa. Komando Madafu, toa toa miwani hiyo komando, tuone macho. Muda kuona macho sasa hivi. Je, umejiandaa vipi? Anaambia unaniona mfupi, kesho nitakuwa mrefu zaidi yako. Anaambia una lolote, wembamba wa reli huu. Mimi naweza nikakuchumu kwanza. Na chumu uone. Nitakutoa pua. Ambia wewe unanijua mimi. Promoter anaingilia kati, ananyanyua mikono juu kusema ili pambano lipo jamani, mikono juu ndio inanyanyuliwa. Safi kabisa, makofi mengi sana kwao. Hatari hiyo, sio mchezo. Ili pambano lipo kama kawaida. Kabla hujaondoka, njoni. Kwanza mwamba Komando Madafu amekupiga mikwala mingi sana hapa. Wewe unamwambiaje siku ya kesho?
Mimi sina maneno mengi ya kuongea, cha kumwambia ajipange siku ya kesho, kazi anayo, kayatimba. Madafu umeyatimba, kesho kazi unayo. Yaani umeingia choo cha vibwengo, choo cha wanaume, kazi unayo, umeyatimba madafu.
Raundi ya ngapi unamwangusha?
Yaani cha kumwambia raundi ya pili hatofika. Ajiandae kwa hilo na ndugu zake wajiajeneza siku ya kesho.
Madafu ndio hivyo, umeambiwa kesho unatulizwa, ujiandae, umeingia cha vibwengo. Wewe unamwambiaje mwamba?
Hizo ni tarabu tu kama za Mashauzi. Mimi sina maneno mengi, kauli mbiu ni ile ile, ukija bila gadi nagawa idadi kwa wastani, imeisha hii.
Kiasi kwa hey! Anagawa idadi kwa wastani, imeisha hiyo. Makofi mengi sana kwao. Anaondoka huku anakunywa dafu lake taratibu, ana shughuli yote ya kuongea zaidi. Kesho tutaona mambo yanavyokuwa. Kwako Aidan pamoja na Ramadan.
Wasiwasi. Wasiwasi.